Karibu sana katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kiimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Lakini pia usisahau kudownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix Play Store. Futa ile ya zamani, tumekuboreshea mpya kabisa na ya kisasa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo mauzauza yalikuwa yanazidi kunitokea pale kwa rafiki yangu. Nilikuwa najiuliza kwa nini watu walikuwa pale lakini walikuwa hawaoni kile kitu kilichokuwa kinaendelea. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 11. Muda ule wote nilikuwa namkazia macho yule mwanaume ili niweze kukumbuka wapi nilipowahi kumuona. Ubongo ukafanya kazi yake na kisha kurudisha kumbukumbu nyuma zaidi, huku lengo kuu likiwa ni kumkumbuka yule mwanaume nilikuwa nimemuona wapi mwanzo. Nikawaza huku nikiwa naogopa pia, kwa sababu bado walikuwa wanazidi kunitisha na mambo yao ya ajabu. Yalikuwa ni mambo ya ajabu yakihusu masuala ya mizimu. Nilikuwa naendelea kukumbuka nikiwa najitahidi, na mwisho nikafanikiwa kujua wapi nilikuwa nimemuona yule mwanamke. Alikuja hospitalini na kisha kunipa chakula wakati kichwa kilipokuwa kinaniuma. Nilimkumbuka sana yule mtu, na hapo mapigo ya moyo yakaanza kwenda kwa kasi mno. Nilifikiria sana juu ya mtu yule kwa hali aliyokuwa nayo mwanzoni ya kutisha kiasi kile, na kile chakula alichonipa kisha kichwa kikapona. Hapo nikawa nachanganyikiwa zaidi, nikawa nachanganyikiwa zaidi. Yule mwanaume alitoa kibuyu kilichokuwa wapi hakijulikani kilipokuwa, lakini kwa miujiza yake tu alinyosha mkono na kisha kuleta kibuyu. Kilikuwa kikubwa mno, kilikuwa ni kibuyu cha ajabu zaidi, na kwa hakika sikuwahi kabisa kuona kibuyu cha aina ile tangu nizaliwe. Kibuyu kile kilitosha kabisa mtu kukaa juu bila hata kuanguka. Kama ni maji basi ili kijae, ungehitaji kujaza hata ndoo kubwa mbili ili kuweze kujaa. Sikujua kabisa kibuyu kile kilikuwa na kazi gani. Nikabaki tu kuwa mtazamaji huku nikiwa najikuta nashindwa hata kupiga kelele kwa kile kilichokuwa kinaendelea. Nilikuwa nashindwa. Kile kibuyu kikawekwa pale chini na kisha yule mwanaume akatoa kibuyu kingine cha kawaida. Kilikuwa ni kibuyu cha kawaida kama hivi tulivyovizoea kila siku. Kile kibuyu alikitumbukiza kwenye kile kibuyu kikubwa. Baada ya muda akakitoa na kisha kunipa mimi. Nilikataa sana kukipokea, akanipa kofi kubwa sana shavuni. Nikarushwa kando kidogo huku maumivu yakiwa ni makubwa mno. Na hapo ndipo nilipoona wale watu wananihitaji kwa namna yoyote ile, lakini niwe salama bila kuwa na tatizo la aina yoyote ile, kwa sababu baada ya kupigwa kile kibao na yule mwanaume, yule mwanamke alikasirika sana, huku akiwa analaumu ni kwa nini alikuwa ameamua kufanya jambo kama lile. Hakika moyo wangu uliuma sana, si kwa kupigwa kile kibao, hapana, bali nilikuwa nawaza namna ya kutoka mikononi mwa wale viumbe wa ajabu wanaohitaji niwe kiongozi baada ya baba yangu kuaga dunia. Hakika jambo hilo lilikuwa ni gumu sana kwangu kukubali. Wakaanza kurumbana, lakini wakati walipokuwa na lakiana, basi mimi nikawa natafuta njia ya kuhitaji kutoka katika eneo lile. Katika kuhangaika hangaika, nikakutana na kitambaa cheupe kikiwa kimejaa damu. Hakikuwa kigeni kwangu. Baada tu ya kukiona nikakichukua na kisha kukinyosha juu, na hapo ndipo mirindimo ya aina yake ikaanza kutokea. Lakini pia kulikuwa na mitetemo. Kila mmoja alianza kukimbia alipokuwa akipa. Mimi nilibaki shikilia sehemu ambayo nilihisi sitoweza kuanguka. Tulikuwa na mitetemo iliyotokea pale ndani. Mimi nilibaki nimeshikilia tu sehemu ambayo nilihisi sitoweza kuanguka hata kama mitetemo ile ingekuwa na kasi kiasi gani. Wale wachawi walitoweka upesi upesi na kuniacha mwenyewe nikiwa bado nimeshikilia pale pale. Na baada ya wao kuondoka tu, ile mitetemo ya ajabu nayo ikatoweka kabisa pale ndani. Lakini nikiwa sijaamua kufanya jambo lolote lile, Nikashangaa sana kuona vazi jeupe likiwa mbele yangu. Alikuwa amejifunika mwili mzima, hakuweza kuonekana hata uso wake pia. Alinisihi nisimuogope kwa sababu huyo ndio msaada wangu wa pekee, na yeye ndiye alikuwa anahitaji kunilinda na kupambana na wale watu waliokuwa wanahitaji kunipa majukumu yasiyokuwa ya kwangu. Sikukubaliana na yule mtu nisiyekuwa namuona hata uso wake. Nikaamua kutoka mbio mno kwa sababu mlango wangu ulikuwa wazi na hakukuwa na mtu wa kunizuia kabisa. Nikaamua kukimbia. Nilikimbia sana ndugu msikilizaji, lakini mbio zangu hazikujulikana kabisa wapi nilikuwa naenda. Nilikimbia tu ili mradi kutoweka katika matatizo niliyokuwa nayo. Nikajitahidi mno kukimbia, lakini mbio zangu hazikufanikisha jambo lolote zaidi ya kujichosha tu katika mwili wangu. Nilikutana na mtoto mdogo njiani huku akilia sana. Nikamwonea huruma sana kwa sababu sikuona mtu wa kumjali. Nikahitaji kumbeba, moyo ukakataa kabisa. Nikajilazimisha tu kufanya vile, lakini bado moyo wangu haukuhitaji kabisa. Ghafla kaja na kocha wangu wa uwanjani pale pale nilipokuwa, na akawa anashangaa tu kuniona katika hali ile. Nikamweleza kila kitu kilichotokea na kisha akahitaji kunisaidia ili angalau nipumzishe mwili wangu. Akanichukua huku akiwa amenishika mkono wake. Yule mtoto aliamua kumwacha pale pale kwa kuwa hata mwalimu wangu alidai nimwache. Nikapiga hatua chache tu mbele, ili sauti sikuweza kabisa kuisikia tena ya mtoto akiwa analia. Sikuweza kuisikia tena sauti ya mtoto akiwa analia. Nikashangaa sana baada ya kugeuka bila kuona hakuna chochote nilichoweza kukiona. Nilitaka kumuuliza mwalimu wangu, lakini akanisihi twende kwa sababu alishakuwa ameniambia kwamba yule mtoto nisimchukue kabisa. Nilipogeuka upande wa pili ili kuendelea na safari, napo nikajikuta na shangaa pia, kwa sababu mandhari ya eneo lile la mjini tulipokuwa hayakuweza kabisa kuonekana. Nikajikuta niko katika poli la ajabu lililokuwa na aina ya miujiza ndani yake. Lilikuwa ni poli ambalo sikujua kabisa wapi lilipokuwa. Nikamuuliza mwalimu wangu wapi tulikuwa tunaelekea. Hakutaka kabisa kujieleza sana, lakini alisema kwamba tuendelee kusonga mbele tu. Nilikuwa nashangaa sana kwa nini mwalimu alikuwa akasema vile. Nikazidi kumuuliza zaidi, nikajikuta na mshangaa tu, na hatimaye akapata hasira juu yangu. Hakuwa mwalimu niliyekuwa nimemzoea, lakini bado alikuwa wale wachawi waliokuwa wanahitaji mimi niwe mrithi wa baba yangu mzazi. Nilijitahidi mno kumtoka mwilini mwake, na hapo ndipo nilipokuwa nazidi kutokomea naye porini. Mfukoni mwangu nilikuwa na kile kitambaa kilichokuwa kimetapakaa damu. Kilikuwa ni kitambaa kile kilichotokana na vazi jeupe la ajabu mno. Nikakitoa kile kitambaa na kisha nikakinyosha juu huku nikizidi kutoka mbio. Yule mchawi alikuwa bado nyuma yangu akizidi kunikimbiza tu mpaka nikafika kwenye eneo lililokuwa na wazi bila kuwa na miti wala majani yoyote yale. Nikafika pale na kisha nikazidi kumuita yule aliyekuwa akikitumia kile kitambaa cheupe, na sikujua kabisa kama alikuwa ni yule wa ndotoni au la, kwa sababu sura yake haikuweza kabisa kuonekana pindi nilipokuwa nimekutana naye. Yule mtu asiyeonekana sura kanijia kisha kanishika mkononi. Kwa kweli sikuwa naogopa tena, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshazoea. Nikajikuta kuzoea mambo kama yale. Wakati wote ule tulikuwa tumesimama tu pale katika eneo. Hapa ndio eneo lako la kuapishwa, na huku ndiko kunakotakiwa uje kuwa kiongozi wa hawa watu. Wanashindwa kuishi vizuri bila mtu wa kuwalea. Kiongozi anapaswa kuwa binadamu, na hawa si wachawi kama ambavyo wewe unajua. Hawa ni majini kama mimi, lakini majini tuko aina mbili, wabaya pamoja na wazuri. Sasa baba yako alikuwa akiwalea hawa majini kwa kuwapa chakula na mambo mengine madogo madogo kama vile damu, lakini tangu kuondoka kwa baba yako walikuwa wakihangaika sana. Kwa hivyo wanahitaji kutawaliwa kama mwanzo ili waishi vizuri. Sasa hivi wanahangaika sana na hawana cha kufanya kama enzi za baba yako. Lakini tatizo kubwa ni kwamba baba yako alikuwa ameandaa kisanamu kilicho na sura yako na kisha akakifunga vazi jeupe akiwa na maana kwamba utakuwa kiongozi wa haya majini atakayoyafuga. Hicho kisanamu kiko kwenye kibuyu ambacho kiko huko kwenye himaya yake kuu. Lakini ili kuondoa matatizo yote hayo, ni lazima kile kibuyu kipatikane. Ni lazima hicho kibuyu kipatikane na kile kisanamu kiteketezwe ili hawa watu wasipate kujua tena, na itakuwa ni mwisho wa kukufuatilia. Tufanye hivyo kwa kumaliza jambo hili. Sawa? Hawa watu ni wabaya sana, alizungumza vile yule mtu, lakini sauti yake ilikuwa ni sawasawa kabisa na ile sauti iliyokuwa inanitokea ndotoni. Sasa kibarua kilikuwa kimehamia kwangu.
Nilikuwa napambana na watu walikuwa wananijua, lakini mimi sikuwa nikiwafahamu kabisa. Akili moja kichwani husaidia kuzaa nyingine ili kupata kile kilichokuwa kinahitajika. Jifunze. Watu wengine wanawashirikisha watu bila kujua hao wanawashirikisha hawajajiandaa kabisa kushiriki huko. Hatimaye huleta matatizo na madhara mazito sana juu yao kwa kutohitaji kushiriki. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 12.